Bwana, mimi naitwa Gaucho kwa jina maarufu.
Jina maarufu Gaucho. Bwana, umeangalia mtanange wa leo, labda unawaambia nini wana Simba na mashabiki kwa ujumla?
Bwana, kwa mpira leo kwa nilivyouona mpira ni mzuri, Simba wamecheza vizuri. Mimi tunachoomba ni kwa mashabiki, yani tuvunjike moyo, tuwe kitu kimoja na kocha, tulizike na kitu ambacho kocha anachokifanya katika ndani ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Okay. Je, unazungumziaje magoli mawili ambayo Kamara amefungwa? Unaona vipi?
Zile ni mistake ndogo tu ambazo za fullbacks, yani yule Kijili, sababu huwezi kushambulia tu wakati unaona timu inaongoza magoli 5.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi iko fresh.
Ya, iko fresh yani da, timu ni nzuri. Mashabiki unajua wanapenda sana kucomplicate vitu kwa sababu kwamba kocha kwa kitu ambacho akakifanya watu hawajui kwamba kutoa Kapombe, kuwatoa wale midfield, umeona Maseka anawapumzisha kwa ajili ya game inazokuja, na ndio maana wamesajiliwa wachezaji 25 kwamba wale wengine yani ile first 11 imecheza vizuri, wana game tough inakuja mbeleni. Kwa hiyo kwamba inabidi kwamba pumzishwe kwa ajili ya game zinazokuja, kwa sababu wachezaji mtu anaposaini ni wote, yani inabidi tucheze, sio mtu mmoja tu kila siku yeye, hapana.
Okay, asante sana. Tukumbushe jina lako.
Bwana, mimi naitwa Gaucho bwana.
Gaucho. Okay, asante sana, kazi njema.
Haina noma, asante.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Omar Amani Magembe. Naipenda timu ya Simba, na ndio maana huwaga naitaga timu ya Mungu.
Ah, Simba timu ya Mungu.
Samani sana
Okay, sawa.
Manake wenzetu huko walioko mkono wa kushoto wanajiita timu ya nani, wanajijua wenyewe kana kwamba eti oh, watajijua wenyewe, ila nasema hivi, Simba ni timu ya Mungu.
Sawa sawa. Je, umeuangaliaje mtanange wa leo?
Mwanangu usipime, wanakwambiaje, yajayo kwao ni hasara. Mimi naitwa Shikashika mtoto wa tabu, ni msanii wa michezo toka Ziwa Magharibi, aliyevuka maji shingo bila pombe za wanga. Samani sana, naomba
Hujamaliza?
naomba sijamaliza. Unajua haki ya Mungu, mimi mamangu mwanamke. Kwa hiyo sasa yajayo kwao ni hasara bana. Naipenda Simba kama naipenda Simba kama mamangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yajayo hata tumwachie Mungu mwenyewe, lakini nakwambiaje, Simba ni timu ya Mungu.
Asante sana.
Hey, ya timu ya Mungu, ila Yanga timu ya wananchi.
Simba ni timu ya Mungu.
Acha wakuwe na wananchi wao, ila Mungu ndo wanajua na kwamba tuna timu yetu sisi, tuko kitaifa. Angalia sasa hivi unavyokomesha, unaona anakwambiaje? Naomba nizungumze neno moja tu. Unajua mimi nimezaliwa na mwanamke, ila ninachokwambia ni kitu cha ukweli, kana kwamba matatizo 60 shida 100, yaani una matatizo 160 lakini shida 100. Kaka, mimi mtoto wa mwanamume, mimi sitaki kuongea sana, yaani yajayo kwao ni hasara. Hey, naomba tu nimalizie kwa kutoa taarifa na kwamba yajayo kwao ni hasara, kwa sababu hii Yanga hii Mungu mwenyewe hataki. Ila ninachokwambia hivi, Simba ni timu ya Mungu, haki ya Mungu, mimi mamangu mwanamke. Basi naomba nimalizie hapo.
Okay, asante sana.
Haya.